Mkutano wa COP 28 wamalizika Dubai. Kuelekea fainali za michuano ya kuwakaribisha mwaka wa kwanza katika idara ya uandishi wa habari, makocha wa Diploma FC na Baji FC watambiana kubeba ubingwa. Habari za wakati huu mtazamaji, popote pale ulipo, natumai hujambo. Karibu katika taarifa hii ya habari ya UoI Digital, ikiwa leo ni Alhamisi ya Disemba 14, 2023. Taarifa hii itakuangazia habari kemkem ikiwemo za kitaifa, biashara na uchumi, kimataifa, michezo na burudani, sambamba na msamiati wa leo. Jina langu ni mimi Fadhili Mwaifurire. Mtendaji wa kata Ilembula mkoani Iringa, Mheshimiwa Edwin Ngulizo amewataka wananchi wanaokaa karibu na vyanzo vya maji kuwa makini na ikiwezekana kuhama kabisa maeneo hayo kutokana na mvua zinazoendelea kunyesha. Mwanahabari wetu Peter Prosper anatujuza zaidi.
Mtendaji huyo ameeleza namna makazi yanavyotakiwa kujengwa kwa umbali wa mita 60 kutoka katika vyanzo vya maji, kwani kukiuka agizo la serikali inapelekea maji kuingia katika makazi yao.
Hii yote ni kutokana na wananchi kuvamia maeneo ambayo ni mapito ya maji. Kwa mujibu wa sheria, mtu haruhusiwi kujenga ndani ya mita 60 ya chanzo cha maji ama karibu na mita 60 kutoka kwenye korongo, mita 60 kutoka kwenye mlima. Watu hawaruhusiwi kujenga kwenye haya maeneo. Sasa unakuta kuna watu wako ndani ya mita 60 ambazo ni mapitio. Kuna korongo liko pale. Ukitoka kwenye korongo katikati upige mita 60 unakuta huyu nyumba yake inatakiwa itoke. Sasa tunaamini ndani ya hii mita 60 basi ni mapitio ya maji ama kutakuwa na jambo lolote. Lakini mita 60 kutoka kwenye mlima haturuhusu mtu kujenga, kwa sababu maeneo haya tunaashumu kwamba lolote zikitokea ndani ya mita 60 itakuwa linasaidia kutatua changamoto. Kwa hiyo hawa wote wanaoingiliwa na maji kwenye maeneo husika ni walio ndani ya mita 60 za maji.
Nao baadhi ya wakazi wa maeneo hayo wameeleza athari wanazokumbana nazo kipindi hiki cha mvua zinazoendelea kunyesha, hali inayopelekea mito kujaa kupita kiasi na kuacha njia yake kisha kuingia kwenye makazi yao.
Kiukweli upande wangu mto unatupa hasara nyingi sana. Mto unashindwa kuhimili maji yanayopita mpaka kiasi kwamba yanajaa hapa, tunashindwa kupita. Kama hivi mnavyoona, tumeweza kuweka hizi mbao kwa ajili ya kupita, lakini kama jana tu mvua ilinyesha mpaka hizi mbao zikawa zinaelea kiasi kwamba tunashindwa hata kupita. Tunapata kero nyingi sana na tushaongea mara nyingi, lakini hili swala halijasikilizwa.
Kwa kweli mimi kama mfanyabiashara wa eneo hili, kwa raia kama raia kweli hawawezi kuhimili kwa matengenezo ya daraja. Nafikiri serikali ingefikiria namna ya kutusaidia sisi wafanyabiashara kwa ajili ya tunashindwa kufanya biashara. Watusaidie namna, waje kuangalia watatusaidiaje kwa hili daraja, kama kuna marekebisho au huko kuna kutokea maji. Manake haya maji sio kama yanaanzia hapa tu, ina maana yanatoka sehemu mbalimbali.
Asante sana Peter Prosper kwa undani wa habari hiyo. Wanafunzi wa maendeleo ya jamii wameeleza furaha ya kuelekea sherehe za kuwakaribisha wanafunzi wa mwaka wa kwanza itakayofanyika Jumamosi ya tarehe 16 Disemba mwaka huu. Tuungane naye Godwin Robert kwa undani wa habari hiyo.
UoI Digital imeongea na mwakilishi wa kitivo cha fasi ambaye ni mwenyekiti wa kamati ya sherehe hiyo, Mshindi Nambari. Amesema ni siku ambayo itatufanya kujumuika na kufahamiana vizuri na mapokezi yamekuwa ni mazuri kwa upande wetu.
Lengo kubwa la sherehe hiyo, sisi kama jina linavyoitwa ya hiyo department kwamba ni community development, watu wa maendeleo, na tunafahamu watu wa maendeleo lazima wawe na umoja, wawe na ukaribu. Hivyo kwanza tunataka tuhakikishe desturi yetu as community kuwa na participation ya pamoja, manake participation inaanza kwenye mazingira ya chuo. Lakini lengo la pili ni sisi kwenda kupeana elimu wakati wa siku hiyo, manake siku ya Community Day Welcome Fest year tutapeana elimu kwa watu ambao ni wa mwaka wa kwanza, lakini ni wa continuous pia. Lakini mbali na hivyo ni siku ambayo tutajumuika wote kufurahi pamoja na kufahamiana, tukiamini ni njia mojawapo ya kupeana connection mbalimbali.
Kwa upande wa Anna Joseph, katibu msaidizi wa sherehe hiyo, amesema kuna umuhimu mkubwa sana wa sherehe kuwakaribisha mwaka wa kwanza, kwani inasaidia kudumisha upendo baina yetu.
Lengo la kufanya hii sherehe, kitu cha kwanza tunadumisha upendo kwa sisi wanafunzi pia na wanajamii.
Kitu cha pili, tunakuwa tunaweka watu pamoja kwamba maybe kama kuna mtu wa diploma labda anakuwa anamjua mtu wa certificate wa masters. Kwa lengo lingine tuko kwa ajili ya kusaidia jamii. Kuna baadhi ya vitu tunavifanya vinaenda kusaidia jamii, kwa mfano kuchangia damu. Kwa hiyo tunakuwa tunawafesi kabisa wale wanajamii wetu kule ambao wanakuwa na upungufu wa damu.
Nao baadhi ya wanafunzi wa mwaka wa kwanza wa maendeleo ya jamii nao wametoa maoni yao na matarajio yao ya kuelekea sherehe hiyo.
Upande wangu nimepokea taarifa hizi kwa furaha sana, kwa sababu sisi ni mwaka wa kwanza, na actually kama mwaka wa kwanza unahitaji uielewe kozi kwa upana zaidi. Kwa hiyo nadhani ndani ya hiyo siku ya Community Day, I think wataelezea kwa upana faida, kwa nini tunasoma maendeleo ya jamii, kuna faida gani ya kusoma maendeleo ya jamii na vitu vingine vingi.
Haya ni baadhi ya maoni ya wanafunzi wa Chuo Kikuu cha hapa Iringa katika kitivo cha community wakiwa wanaelezea kuhusiana na shamra shamra za sherehe ambayo itaenda kufanyika siku ya Jumamosi ya tarehe 16. Nikiripoti kutoka viunga hivi vya Chuo Kikuu cha Iringa, ni mimi Godwin Robert wa UoI.
Taarifa kwake Godwin Robert inatukamilishia habari za kitaifa. Tupate mapumziko mafupi, tukirejea ni habari za biashara na uchumi zitakazoletwa kwako naye Betha Alex.
UoI Digital imeongea na waziri wa kitivo cha biashara ambaye amesema toka walipoanza kuzalisha bidhaa wamepata mafanikio mbalimbali kama vile ni baadhi ya bidhaa kuwekewa nembo ya TBS na wanaendelea na mchakato wa bidhaa zingine kufanikisha kuwekewa nembo hiyo.
Tunazalisha bidhaa zenye ubora. Na kukukumbusha tu, wiki iliyopita waziri mkuu alivyokuja alinunua waini zetu. Utapata picha kwamba zina ubora kiasi gani. Waziri mkuu alichukua waini na akaenda nazo na feedback ilikuja kwamba waini ni nzuri, lakini pia ninaposema soko, soko lipo kwa sababu sisi tunafanya real project, sio biashara tu, lakini ni real project ambazo tunaangalia tatizo tunaenda kulisolve. Kwa hiyo soko lipo, ni sisi tu tunafika time tunashindwa kuproduce kumeet ile soko linataka nini kutokana na kuwa limited kwenye resources. Nembo ya TBS, baadhi ya bidhaa zetu tayari wamesha meet, washapata TBS kama wine na baadhi nyingine ya mafuta na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ni process, kwa hiyo tukishirikiana na SIDO tunakuwa kwenye hiyo michakato ya kupata hizo TBS kwa sababu kuna ukaguzi, kuna nini, kwa ni process fulani.
Mwanafunzi wa kitivo cha biashara Stefan Philip amesema alipokea vizuri swala la bidhaa kuthibitishwa na TBS sababu zinapanua masoko ya uwekezaji.
Kwa upande wetu ni tumelipokea vizuri, kwa maana ukiwa namba ya TBS unakuwa na uwezo wa kupanua masoko na kuuza sehemu zenye hadhi hata masoko kwa nje pia.
Nao baadhi ya wanafunzi wa kitivo cha biashara wamesema mradi walioanzisha bado hawajapata mafanikio, ila wamejifunza vitu na wanapanua wigo wa mahusiano na watu tofauti tofauti.
Challenge kubwa ambayo tumeiface sisi ni vifaa miundombinu kwa ajili ya kutengeneza product yetu ndio imekuwa challenge kubwa, maana ni teknolojia ambayo tumeitoa nje. Kwa hiyo tulikuwa na mpango wa kuintroduce hapa hivi. Kwa hapa hivi wanaozalisha product kama hizo ni kiwanda kimoja kiko Dar es Salaam wanajiita Iko Active. Sasa ndo na sisi tukaona ni idea ambayo tunaweza tukaintroduce hapa hivi, ambapo kwenye kuintroduce huko inaweza kutusaidia sisi kama wajasiriamali kupata skills na ujuzi mbalimbali katika shughuli zetu.
Na haya ndiyo mapokeo walioyapokea wanafunzi wa BAME baada ya baadhi ya bidhaa zao kusajiliwa na TBS. Nikiripoti kutoka viunga vya Kiota Hub, mimi ni Betha Alex, UoI Digital.
Asante sana Besa Alex kwa kutuletea habari za biashara na uchumi. Kama ndio kwanza unaungana nasi, tambua kuwa UoI Digital inaendelea kukuhabarisha kidigitali. Na sasa ni wasaa wa habari za kimataifa. Tuungane naye Neema Milton.
Mgombea urais Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo Moise Katumbi amesitisha kampeni zake baada ya ghasia katika eneo ambalo alikuwa akifanya kampeni hizo na baadhi ya wananchi waliohudhuria kampeni hizo kujeruhiwa na risasi katika mji wa Muanda siku ya Jumanne. Hata hivyo, jeshi la polisi limejitahidi kuhakikisha usalama na kufuatilia chanzo cha vurugu hizo. Sasa tuelekee nchini Dubai. Rais wa COP28 Sultan Al Jaber pamoja na wawakilishi 200 kutoka nchi tofauti wamekubaliana katika mkutano wa COP28 wa hali ya hewa kuhusu mafuta ghafi ili kutokomeza matumizi hayo, na ameahidi kutimiza malengo yake ikiwa ni tukio la kihistoria kufanyika nchini Dubai. Hata hivyo, wanasayansi wamesema kuwa ni tumaini bora la kuachana na matumizi ya mafuta ghafi.
Hearing no objection, it is so decided. We have confronted realities and we have set the world in the right direction.
Tumekabiliana na hali halisi na tumeiweka dunia katika mwelekeo sahihi. Tumeipatia mpango wa utekelezaji thabiti ili kuweka kiasi cha 1.5 ndani ya kufikika. Ni mpango unaoongozwa na sayansi.
It is a plan that is led by the science.
Asante sana Neema Milton kwa habari hizo za kimataifa. Mtazamaji, hii ni taarifa ya habari kutoka UoI Digital. Tupate tangazo fupi, tukirejea ni habari za michezo na burudani. Tutakuwa naye Aisha Chamali. Nikusi, endelea kuwa nasi. Bana Aisha, habari za kwako?
Ni njema kabisa,
Naona tabasamu lako na sura yako inaonyesha dhahiri ya iliyo kwenye michezo ni mazuri zaidi.
ni mazuri zaidi.
Bana, umetuandalia nini kwenye michezo?
Na mtazamaji, sasa ni wasaa wa habari za michezo. Kuelekea fainali ya mechi ya kukaribisha mwaka wa kwanza katika idara ya uandishi wa habari, makocha wa timu zote zinazoshiriki fainali hiyo, yaani Bajiwani na Diploma FC, wameweka wazi mipango ya kupambania ubingwa panapo fainali siku ya Jumatano ya tarehe 20 ya mwezi huu. Tuungane na Hamisi Idi kwa undani wa taarifa hii.
Wakizungumza na UoI Digital, makocha pande zote mbili wamesema wamejipanga kufanya vizuri katika mchezo huo wa fainali na kuibuka washindi.
Kitu kikubwa nimefanya maandalizi ya wachezaji wangu namna gani, naangalia yale makosa niliyokuwa nayafanya, nikiangalia wachezaji wangu sometimes walikuwa hawana pumzi, kwa hiyo kuna mazoezi nimeongeza ili kuweza kujiandaa na fainali hiyo. Kwa hiyo tunategemea tunaweza kuchukua taji kwa sababu nalihitaji taji. Kama nikiweza kuchukua basi itakuwa kwa mara yangu ya pili, kama sijakosea, maana miaka miwili iliyopita niliweza kuchukua taji hili. Kwa hiyo mwaka huu pia tena nipo degree mwaka wa kwanza nalihitaji kuchukua. Kwa hiyo nitalichukua vipi? Tusubiri tuone siku ya Ijumaa nini ambacho kitajiri. Kikubwa tu ni kuweza kumuomba Mwenyezi Mungu atuweze kufikia siku hiyo ya Ijumaa tukiwa vizuri, pamoja na wachezaji wangu tukiwa vizuri, ili tuweze kutimiza lengo letu la kuweza kubeba taji hili.
Sisi kama Diploma tuko tayari, tunasubiri mchezo ambao kwa taratibu utafanyika tarehe 15 mwezi wa 12. Sisi tumeingia fainali, tunajua fainali itakuwa ngumu kutokana na aina ya wachezaji ambao tunaenda kukutana nao. Ni timu ambayo imetoka kupata ushindi, ina morali, ina vitu vingi ambavyo wao wanaamini kwetu watakuja kutuonyesha mchezo mzuri. Cha kwanza ni kwamba mpaka sasa hivi ni timu ambayo haija consider goli lolote, lakini pili ni timu ambayo imecheza kwenye heshima ya hali ya juu. Tunaamini mpinzani wetu ni mtu mzuri na tunaamini atakuja kutuonyesha mpira mzuri.
Huku manahodha pande zote mbili wamehimiza mashabiki zao kufika uwanjani hapo kesho panapo majaliwa, kwa kuahidi kuwa watapata burudani za mpira mzuri pamoja na matokeo, yani kutwaa ubingwa.
Na tunajiandaa vizuri kweli kweli, na tumeendelea na maandalizi kuelekea kwenye mchezo wa fainali dhidi ya Diploma 2.
Kwa maana kwamba mchanganyiko wa diploma 1 na diploma 2. Na nadhani kitu kikubwa ambacho naweza kuambia mashabiki ni kwamba mechi itakuwa nzuri na wategemee kupata matokeo mazuri kama ambavyo wanatarajia, kwa sababu timu yao imejipanga vizuri, lakini pia wana wachezaji wazuri, lakini kocha amefanya kazi yake kwa ujumla kuhakikisha kwamba nini mikakati tulionayo kuelekea kwenye mchezo wa finali. Kwa hiyo nawaambia mashabiki ni kwamba sisi tunakwenda kushinda mataji na sio kushinda mechi. Kwa hiyo haijalishi itakuwa vipi, lakini tuna imani kwamba kikosi tunacho kizuri, tuna wachezaji wazuri na tunaweza kupata matokeo ndani ya dakika 90. Hivyo mashabiki waje kwa wingi kuweza kuhakikisha kwamba na wao wanakuwa moja kati ya sehemu ya kuweka historia kwenye ligi ya journalism.
Maandalizi kuelekea mchezo wetu wa fainali yanaendelea vizuri. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu hakuna mchezaji ambaye hautaki mchezo wa fainali. Kwa hiyo tupo tunajiandaa kwa ajili ya fainali. Tunatumaini tutatoa mchezo mzuri, lakini hakuna kitu ambacho tunakihitaji zaidi kama ubingwa. Tunaweza tusiutake mchezo, lakini tukahitaji ubingwa. Tunajiandaa na tunaendelea kujiandaa kama mnavyoona, mazoezi yanaendelea na wachezaji wote wana morali ya kutaka mchezo. Ishara Mwenyezi Mungu atuamshe salama siku hiyo, twende tukakamilishe kazi, tuondoke na ubingwa kama ilivyokuwa target yetu toka mwanzo.
Makocha wa pande zote mbili wameahidi mchezo mzuri huku manahodha wakiahidi ubingwa. Nikiripoti kutoka viunga vya Chuo Kikuu cha Iringa, mimi ni Hamisi Idi wa UoI Digital.
Mtazamaji wa UoI Digital, tukiachana na habari hizo za ndani ya chuo kikuu cha Iringa, na sasa tuangazie habari za kitaifa. Klabu ya Azam FC yenye makazi yake jijini Dar es Salaam imeandaa mechi ya kirafiki itakayokutanisha Azam FC dhidi ya Al Hilal ya nchini Sudani, na mchezo huo utachezwa katika uwanja wa Azam Complex jijini Dar es Salaam majira ya saa 12:30 za jioni. Na kuelekea ligi kuu ya NBC Premier League ambapo itakutanisha Simba Sports Club dhidi ya Kagera Sugar, na mchezo huo utakaochezwa katika uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam. Na kuelekea katika mchezo huo, timu zote hizo zikiwa na rekodi tofauti, Simba Sports Club wakiwa na alama 19 na katika nafasi ya tano wakicheza michezo 8. Hali kadhalika Kagera Sugar wao wakiwa katika nafasi ya 12, pointi zao 13 na michezo 11. Mtazamaji, na sasa tunapaa kunako anga za kimataifa. Usiku wa jana ulikuwa ni usiku wa mabingwa barani Ulaya na baadhi ya mechi kuchezwa usiku huo. Tukianza na mechi ya mapema kabisa ambapo Dortmund wao walicheza dhidi ya PSG na mchezo huo kutamatika kwa Dortmund na PSG kushindanishwa kwa nguvu ya bao 1-1. Na mchezo mwingine ulikuwa kati ya Newcastle dhidi ya AC Milan na mchezo huo kutamatika kwa AC Milan kuibuka na ushindi wa mabao 2-1. Na mchezo mwingine ulikuwa kati ya Atletico Madrid dhidi ya Lazio na mchezo huo kutamatika kwa Atletico Madrid kuibuka na ushindi wa mabao 2-0. Na mchezo mwingine ulikuwa kati ya Porto FC dhidi ya Shakhtar Donetsk na mchezo huo kutamatika kwa Porto FC kuibuka na ushindi wa mabao 5-3. Hali kadhalika pia mechi hizo zilifika tamati usiku wa jana. Hali kadhalika pia mechi hizo zilitamatika usiku wa jana na kutinga na baadhi ya mechi hizo na baadhi ya timu hizo kutinga katika hatua ya 16 bora. Na baadhi ya timu zilizofuzu katika hatua ya 16 bora ni Bayern Munich, Barcelona, Dortmund, PSV, PSG, Arsenal, Real Madrid, Man City, Real Sociedad, Atletico Madrid, Napoli na Lazio. Mtazamaji wa UoI Digital, hali kadhalika pia Europa League itaendelea kwa usiku wa leo ambapo Ajax wao watacheza dhidi ya AEK, Brighton wao watawalika Marseille, hali kadhalika West Ham wao kualika Feyenoord.
Ilhali PSG wao kukipiga dhidi ya Liverpool, na mchezo wa mwisho utakuwa kati ya Roma dhidi ya Sheriff. Mtazamaji wa UoI Digital, na hapa ndipo tunafika tamati ya kipindi chetu cha michezo na burudani. Kijiti hiki nikirudishe kwake Fadhili. Fadhili, kesho tunaweza kushuhudia kwamba kuna mechi ya kuendelea kwa NBC Premier League ambapo itakutanisha mnyama na ni bingwa mtetezi wa ligi hiyo atakipiga dhidi ya Kagera Sugar.
Bana,
Kwako mchezo huu unautazama kwa namna gani?
Bana, mimi naona mnyama ana jeraha. Ana jeraha kwa sababu gani? Ametoka kupoteza mechi ya kimataifa. Kwa sijajua kwa upande wa Kagera kama anaweza kuidhibiti hisia au hasira za mnyama. Tutazame kesho. Mtazamaji wa UoI Digital, hadi hapa tuna la ziada. Kwa niaba ya wale wote walioshiriki kuandaa habari hii, jina langu ni mimi Fadhili Mwaifulile. Kwa upande wa habari za michezo na burudani ulikuwa naye Aisha Chamali. Lakini pia unaweza kututembelea kwenye kurasa zetu za mitandao ya kijamii, yani Facebook, Instagram, Telegram, Twitter, andika UoI Digital. Lakini kabla sijaondoka, nikukumbushe tu kuwa uheshimu sana wale watu ambao wanavaa miwani kwa sababu wanatumia pesa ili kukutazama wewe. Tumia akili utanielewa.